Nilipokuja hapa miezi miwili iliyopita, nilitoa maelekezo baada ya kufanya ukaguzi wa kitaalamu kupitia kwa wenzetu. Tukasema tujitazame ndani ya miezi 3 hadi 4. Lakini nilisema kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu hatutaruhusu tena mita kutoka nje. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu hatutaruhusu mita yoyote kutoka nje. Kwa nini tumesema Julai? Tulijipa muda wa kutosha wa tathmini. Na baada ya kurudi na wenzangu tulikaa na TANESCO na REA na hata na ZECO, tukaona tuanze sasa kuagiza ndani kidogo kidogo kuanzia mwezi Mei. Kwa kuanzia mwezi Mei, ndugu wangu Hashim, tutaanza kununua kutoka kwenu. Lakini tutanunua bila kusitisha kwanza mpaka tarehe 1 Julai, ili tuwatazame uwezo wenu zaidi. Kwa tutaanza kuanzia Mei kutoa ndani, lakini wakati tunatoa ndani na wenzenu wa nje, ili zile oda za nyuma tuzifagie ziishe, na tarehe 1 Julai sasa zikome, tuanze kuagiza kutoka kwenu peke yenu. Kwa hiyo manufaa ya kwanza ni bei. Manufaa ya kwanza ni bei. Mmetuambia kwa mita za luku, kabla ya kuagiza kutoka hapa ndani, mita moja ya single phase ilikuwa takriban 240,000. Lakini kutoka hapa ndani itakuwa 120,000. Kwa hiyo ni nusu yake. Kwa hiyo tuna save hela za serikali nusu yake. Na three phase ilikuwa zaidi ya 700,000. Na nyinyi mtauza chini ya 700,000. Kwa hiyo tuna save sana hela za serikali. Kwa hiyo la kwanza ni gharama. Shirika la TANESCO limekuwa na mizigo mikubwa kwa sababu ya gharama za uendeshaji, na sehemu kubwa ni uingizaji wa vifaa vya ujenzi ya miundombinu ya nishati kutoka nje zilizokuwa na gharama kubwa. Kwa hiyo la kwanza tutasave gharama kama zigo au mzigo kwa shirika letu. Lakini la pili, muda. Ilikuwa inachukua muda mrefu sana. TANESCO anamchaji mteja kumuunganishia umeme na kuwa ngoma mpaka mwezi mzima, kisa nimeagiza mita hazijaja, na zikija bado ziko bandarini, tunasubiri kukilia. Kwa hiyo kutengeneza hapa mita, kutengeneza hapa transformer, kutengeneza hapa nguzo, tunaokoa muda wa kuunganishia wateja wetu. Na ndio maana nimeelekeza na narudia tena kwa wataalamu wetu wa TANESCO kwamba kwa kuwa na vifaa hapa ndani ya nchi tunao uwezo wa kuunganisha wateja wetu ndani ya siku 7 na sio zaidi ya hapo. Tunao kabisa. Kwa narudia tena, lazima tuendelee TANESCO kujipanga vizuri. Tunatengeneza mazingira rafiki kwa shirika na kwa wateja wetu, lakini mazingira rafiki ya kupanua mapato ya shirika letu. Hilo ni la pili. Lakini la tatu, ubora. Kumekuwa na changamoto kubwa sana la vifaa vya nje kutokuwa na ubora mzuri pamoja na majina mazuri. Make mwaka jana tumeunguza transformer zaidi ya 100 kwa wakati mmoja kutoka India, na tumekuwa na mita nyingi zinaharibika kutoka nje, kisa ni ubora hafifu. Sasa kwa kutumia standard za kwetu, ni matumaini yetu ndugu yangu Hashim, viwanda vyenu vitakuwa na ubora zaidi. Kwa hiyo hizi changamoto za kuungua kwa mita na transformer kutapungua kwa kiasi kikubwa, na hivyo kusave gharama ya kufanya matengenezo mengine na manunuzi mengine mbadala. Sasa maana yake nini? Kuanzia sasa hatutarajii kusikia, na TANESCO niwaambie tu, sina hakika kama nitasikia kwamba sasa hivi tunasubiri kukilia mita kutoka bandarini. Mimi nitauliza bandari ipi?
Zinatoka wapi na kaagiza nani? Kwa utakapofika Julai mosi, na nichukue nafasi hii kuambia TANESCO, hata REA na wengine wanaohusika na wakandarasi waliowaweka, hatutarajii kabisa kusikia kwamba mita zimechelewa bandarini au tunasubiri mita tumeagiza. Mita ziko Mbezi Beach, mita ziko Dar es Salaam, huhitaji kuagiza kutoka nje.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda ieleweke kwamba sisi hatuogopi ushindani na kampuni za nje. Tatizo letu ni pale kampuni kubwa za nje zinapopewa unafuu na gharama za uzalishaji na kuzifanya bidhaa zao kuwa nafuu zaidi ya bidhaa zetu isivyo halali. Katika hali hiyo, tunaiomba serikali iangalie kwa makini kodi za bidhaa hizi zinazoingizwa nchini ikilinganishwa na bidhaa zinazozalishwa nchini, kwani wahenga walisema mcheza kwao hutuzwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele katika kulinda wazalishaji wa ndani. Hata wewe Mheshimiwa Waziri, tunafahamu umekuwa ukichukua hatua mbalimbali kusaidia jambo hili, ikiwa ni pamoja na kuzuia uagizwaji nchini wa bidhaa na vifaa vya ujenzi wa miundombinu ya umeme ambavyo vinapatikana hapa nchini au vinazalishwa hapa Tanzania. Ombi letu kwako ni kuwa juhudi hizo ziongezwe katika mita za luku, kwa kuwa kiwanda hiki kinao uwezo wa kuzalisha mita bora na za kisasa zitakazokidhi mahitaji ya ndani na nje ya nchi bila tatizo lolote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwanda hiki ambacho utakifungua leo kitakuwa na uwezo wa kuzalisha mita za umeme za luku zipatazo 500,000 kwa mwaka, hivyo kwa kiasi kikubwa kutosheleza soko la ndani na hata kuuza nje ya nchi. Teknolojia inayotumika kutengeneza mita hizi ni teknolojia ya kisasa sana, na mita hizi zina ubora wa hali ya juu unaokidhi viwango vyote vya kitaifa na kimataifa. Uzalishaji wa mita hizi hapa nchini unatarajiwa kuokoa fedha za kigeni zinazotumika kuagiza mita za luku kabla ya kiwanda hiki kuanzishwa. Biashara itakayofanyika kutokana na kutengenezwa kwa mita za luku na kuuzwa katika masoko ya ndani na nje ya nchi zitaingiza kila mwaka mapato yanayotarajiwa kufikia bilioni 97.